Juu ya maisha yako.
You are not going to be the same.
Hautakuwa kama ulivyokuwa.
You are going to receive double double.
Unaenda kupokea zaidi na zaidi.
You are going to receive double double.
Unaenda kupokea zaidi na zaidi.
There is a short message, but a powerful message.
Kuna ujumbe mfupi lakini una nguvu kubwa.
The message says,
Na ujumbe unasema matumaini katika Kristo.
hope in Christ. Hope in Christ.
Matumaini katika Kristo.
Just can you say hope in Christ?
Hebu sema hilo neno, matumaini katika Kristo.
Just say hope in Christ.
Sema tena, matumaini katika Kristo.
Say it again, hope in Christ.
Sema tena, matumaini katika Kristo.
When you read the Bible from the book of Job,
Tunapokuwa tunasoma Biblia kutoka katika kitabu cha Yohana, kutoka kitabu cha Ayubu, Biblia inasema
Job, the Bible says there one man, there were a certain man,
kulikuwa kuna mwanaume jina lake alikuwa ni Ayubu.
his name was Job. This man was a holy man.
Na huyo mwanaume alikuwa ni mtakatifu.
He served God.
Alikuwa anamtumikia Mungu.
He was in a righteous situation.
Alikuwa katika hali ambayo ni ngumu, na alijua kile anachokuwa anakifanya katika maisha.
And he knew what he was doing in life. And God, in a certain day, moving in the temple,
Na Mungu katika siku moja alikuwa anamfukuza shetani.
moving in the temple, God in the temple,
Mungu katika meza yake,
in the temple, hekalu.
katika hekalu lake, na Mungu alimwambia shetani,
And God said to the devil, "Have you seen my servant Job?"
je, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
And God said, "There is no one like him
Na Mungu alisema hakuna mtu mwingine kama yeye katika hii dunia.
on this earth. He is the only man
Yaani ni yeye pekee ambaye anatakiwa kubarikiwa, ambaye anatakiwa kupata neema,
that deserved the blessing, that deserved the grace, because he was a righteous man.
kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kumtumikia Mungu.
He knew what he was doing.
Alikuwa anajua anachokifanya.
He knew what he was doing."
Alikuwa anajua anachokifanya.
And the Bible says, the Satan said, "It is because you have surrounded him.
Na Biblia inasema, na shetani akasema, ni kwa sababu wewe umekuwa uko na yeye, yani umekuwa ukimzunguka yeye.
This is why he does not leave you.
Na hii ni kwa sababu yeye hawezi kukuacha.
Look at him.
Hebu muangalie.
You have given him the cattle,
Umempa yeye nani ng'ombe, kila kitu.
everything, the flocks.
Yeah.
You have given him.
Umempa kila kitu.
You have given him many servants.
Umempa watumishi wengi.
So today, he is here because you have blessed him."
Kwa hiyo sasa hivi yeye yuko hapa kwa sababu wewe umembariki.
What the devil did not understand
Ni kile ambacho shetani ameshindwa kukielewa ni kwa sababu hakuna baraka yani bila kuwa na kufanya kwa umakini, bila ya huyo mtu kujitunza,
is that there is no blessing without a hard work. Observation. Without self-awareness,
bila ya huyo mtu kujielewa, hakutakuwa na baraka.
there is no a blessing. The devil knew just God blessed Job.
Yaani shetani alijua kwamba Mungu alimbariki Ayubu,
But there was a principle that God raised through Job, that he is now blessed.
lakini kulikuwa kuna kanuni ambayo Mungu ameinua kupitia Ayubu, na ndio maana sasa hivi yeye amebarikiwa.
And God saw that the devil does not understand.
Na Mungu aliona, yani shetani yeye haelewi, na Mungu alimwambia shetani,
And God said to the devil, "Touch whatever you are to touch,
yani shika kile chochote unachokitaka, lakini yani
expect his heart."
usishike moyo wake.
And the Bible says the devil started to touch
Na Biblia inasema yani shetani akaanza kushika yani mifugo yote ya ng'ombe na nani na kondoo, kila kitu, hata watoto wake wa kike wote walishika.
all the cattle, the sheep, everything, his daughters, everything. People started to die.
Watu wakaanza kufa,
Everything started to be distracted.
kila kitu kikaanza kuharibika, na Ayubu akaja akarudi kuwa maskini.
And Job came back in poverty. I know many people, you have read this scripture,
Unajua kuna watu wengi mmeisoma hili somo
that this scripture, this, but I need to teach you in a different way.
mara nyingi sana, lakini nahitaji kuwafundisha katika namna nyingine.
God allowed pain
Mungu aliruhusu uchungu kwa Ayubu.
to Job. Can I tell you something?
Naomba niwaambie kitu.
Can I tell you something?
Ninaomba niwaambie kitu.
There is a way when moving forward.
Kuna njia unapokuwa unataka kwenda mbele,
And the same way you will use when coming back.
na pia vile vile utatumia unapokuwa unarudi nyuma.
Listen to me very carefully.
Naomba unisikilize kwa makini.
You are going to a certain place.
Unaenda sehemu, kwa mfano unaenda sehemu
Maybe you find a river,
labda kama umekuta mto, umekuta milima, umekuta mabonde pia.
you find hills, you find valleys. The same way you will go,
Yaani njia hiyo hiyo ambayo unayoenda na ni njia hiyo hiyo ambayo ulitakiwa urudi.
the same way you come back. You know, the devil was foolish.
Yaani shetani alikuwa mjinga.
He didn't understand that Job passed the same thing
Hakuelewa kwamba Ayubu alipita katika sehemu hiyo hiyo alipokuwa anaenda kwenye utajiri na utajiri pia.
when going to richness and wealth. Understand me very carefully.
Naomba unielewe kwa vizuri.
When God is about to bless you,
Yaani Mungu anapokuwa anataka kukubariki, yaani kuna muda ambao unakuwa unateseka.
there is a time you are struggling. There is a time you are suffering.
Kuna muda ambao unakuwa unateseka tu.
This is the way.
Hiyo ndio njia.
There are things that you will be blocked to.
Kuna vitu ambavyo unakuwa umezuiwa.
There are things God will avoid.
Kuna vitu Mungu anakuwa anavikwepa.
At this time you will suffer
Yaani kwa muda huu lazima uteseke.
to your blessings.
Yaani kwenda kwenye baraka zako.
There is no any man who receive a blessing without self-awareness
Hakutakuwa na mtu yeyote ambaye anapokea baraka yaani bila kuwa na kujielewa katika Kristo.
in Christ. What are you doing?
Je, wewe unafanya nini?
Why are you living?
Kwa nini unaishi?
Are you living to die?
Je, unaishi ili ufe au unaishi kukula?
Are you living to eat? Why are you living on earth?
Kwa nini unaishi duniani?
There is a purpose
Kuna sababu ambayo Mungu ameinua juu yako.
that God has placed in you. If you understand what I'm saying, can you clap?
Kama unaelewa ninachokisema, naomba upige makofi.
Can you just clap your hands? No, can you clap your hands? Clap your hands. The devil was foolish.
Shetani alikuwa mjinga, hakuelewa tu.
He did not understand. When I'm here, when I want to travel, maybe going to Kenya,
Ninapokuwa hapa, ninapotaka kusafiri, labda kwenda nchi ya Kenya, labda kwenda kwenye nchi ya Uganda, nitatumia njia, na njia hiyo hiyo nitaitumia kurudi nayo.
going to Uganda, I will use a way. The same way I will come back. You know, there is something that I'm trying to verify here.
Kuna kitu ambacho nataka niwaeleze hapa.
There is something that I'm trying to demonstrate.
Kuna kitu ambacho nataka niwaelekeze hapa.
Pain to joy.
Uchungu kwa Ayubu.
Pain to joy.
Uchungu kwa Ayubu. Okay, uchungu,
Darkness
giza
to light.
kwa nuru, kwenda kwenye nuru.
You understand this?
Sijui naelewa.
A curse into a blessing.
Laana kwenda kwenye baraka.
So the devil did not understand that there is always a transformation.
Kwa hiyo shetani yeye hakuelewa kwamba kila mara kunakuwa kuna mabadiliko.
Many years before,
Miaka mingi huko nyuma Ayubu alikuwa maskini sana, alikuwa kwenye giza, lakini akaja, yaani kutoka kwenye huo umaskini kwenda kwenye baraka.
Job was very poor. He was in darkness. But he came out of poverty to the blessing. So the devil thought that he is oppressing Job.
Kwa hiyo shetani alifikiria kwamba yeye atamkandamiza tu Ayubu.
The same way that Job used,
Yaani njia ile ile ambayo Ayubu alitumia ni njia hiyo hiyo ambayo alitumia yeye kurudi nyuma.
it is the same way he used to come back. So there is nothing that he was wondering.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho alikuwa anakishangaa.
This is why at that time, when you read in the first chapter and the second chapter,
Hii ni kwa sababu yaani kwa muda ule unapokuwa umesoma katika sura ya kwanza na sura ya pili, yaani Ayubu yeye alikuwa amesimama na akasema, yaani Mungu alimpa na Mungu pia alitoa.
Job is standing and he is saying, God gave and God removed. His name to be praised.
Yeye anatakiwa kuinuliwa.
You understand this?
Si unaelewa hii?
He said God gave and God eliminated.
Alisema Mungu alinipa na Mungu pia alitoa.
His name to be blessed.
Yaani yeye yuko kwa ajili ya kuinuliwa.
If you understand this, can you just clap your hands?
Kama unaelewa, piga makofi kwa Yesu.
Can you just clap your hands? If you understand this, can you clap your hands?
Unaelewa, piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah. It means Job knew where he was going because he has been there before.
Hii inamaanisha Ayubu alijua kule alikuwa anakuwa anaenda, kwa sababu alishakuwa kule.
The devil thought Job will be oppressed.
Yaani shetani alifikiria yaani kwamba yeye Ayubu atakandamizwa au ataumia.
Job will begin to strive.
Yaani Ayubu ataanza kuteseka.
He thought Job will leave God.
Alifikiria kwamba Ayubu atamwacha Mungu.
But likely,
Lakini Mungu na Ayubu,
God in Job, Job started to praise him.
Ayubu akaanza kumuinua Mungu.
He started to praise God
Akaanza kumshangilia Mungu.
because Placed.
Yaani njia ambayo Mungu amemuinulia.
Let me tell you, 1 plus 1
Naomba niwaambie, moja jumlisha moja inaenda kuwa mbili.
comes to 2. When you divide 2, it becomes 1 plus 1.
Unapokuwa unagawanya kwa mbili inakuja moja jumlisha moja.
You understand this?
Unaelewa hii?
There is no 2
Mnaelewa hii? Hakuna mbili bila moja jumlisha moja.
without 1 plus 1. So there is a combination
Kwa hiyo hapo kuna mchanganyo na kuna
and then there is a function. Among
katika vitu hivyo ambavyo unaviona katika dunia, yaani ni yule shetani ambaye ni mjinga.
that I have seen in this world is the foolish devil. He's very foolish.
Yeye ni mjinga sana.
He does not understand what he's doing.
Yaani yeye haelewi kile anachokifanya.
He thought Job will leave God.
Alifikiria kwamba Ayubu atamwacha Mungu.
He did not understand Job came from darkness.
Hakuelewa yaani kwamba Ayubu alitoka kwenye giza.
Job came from a curse
Kwamba Ayubu alitoka kwenye laana kwenda kwenye baraka, kwenda kwenye nuru.
to a blessing, to light. There was a transformation in Job's life.
Kulikuwa kuna mabadiliko yaani katika maisha ya Ayubu.
In every way that Job passed,
Yaani katika kila namna ambayo Ayubu alipita kulikuwa
there was a certain seal. Seal.
kuna muhuri maalum ambayo Mungu alikuwa ameiweka huo muhuri kwamba lazima upite hapa.
God placed a seal that you passed here. After 2 years, God reminded Job.
Baada ya miaka miwili
God reminded Job
Mungu alimkumbusha Ayubu kwamba upite hapa.
that you passed here. So there is a time you are in pain.
Kwa hiyo kuna muda uko katika machungu unapita hapa.
You passed here. God was teaching Job
Mungu alikuwa anamfundisha Ayubu kuhusiana na matumaini katika Mungu.
about hope in God. There is time when you are in trouble, but you need to have a hope.
Kuna muda unapokuwa kwenye matatizo unahitaji kuwa na matumaini.
Nothing that can happen.
Hakuna kinachoweza kutokea.
You need to have hope.
Unahitaji kuwa na matumaini.
Many people are saying bad things about your life.
Watu wengi wanasema vitu vibaya juu ya maisha yako.
You need to have hope.
Unahitaji kuwa na matumaini.
The devil is trying to take you down.
Na shetani anajaribu kukushusha wewe chini.
You need to have hope.
Unahitaji kuwa na matumaini kwa sababu Yesu yuko pembeni yetu.
Because when Jesus is in our side, there is no any person, there is nobody can be against our lives.
Hakuna mtu yeyote, hakuna mtu yeyote anaweza kuwa kinyume na maisha yetu, kwa sababu katika matumaini hayo kuna nuru, kuna baraka, kuna neema, kuna kukubaliwa.
Because in that hope, there is light, there is a blessing, there is a grace, there is a sentence. There is nothing that can take us down.
Hakuna chochote kinaweza kutushusha sisi chini, kwa sababu matumaini yetu katika Kristo anaenda kutuinua.
Because our hope in Christ is going to raise us. If you are ready to receive this hope, can you just clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari kupokea, piga makofi kwa Yesu.
Not just clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Clap your hands. So Job understood that this is a trap.
Kwa hiyo Ayubu alielewa kwamba huu ni mtego, na akamwambia Mungu, asante sana kwa kuondoa, asante sana kwa kunipiga, asante sana kwa kuondoa utajiri, kwa sababu alijua kwamba Mungu yeye habadiliki.
And he said to God, thank you very much for removing. Thank you very much for beating me. Thank you very much for eliminating the wealth. Because he knew God never changed. The God we serve,
Mungu ambaye tunayemtumikia habadiliki.
he never changed. The Bible says he is the same yesterday,
Biblia inasema yaani yeye yuko vile vile kabla jana, leo na hata milele.
today, and forever. He will never change.
Yeye habadiliki.
When he says yes, and no man can say no.
Anaposema ndio, hakuna mwingine anaweza kusema hapana.
So you need to understand, God never changed.
Kwa hiyo unahitaji kuelewa kwamba Mungu yeye habadiliki.
God never changed.
Mungu habadiliki.
When he changed, it is about to transform you.
Anapokuwa amebadilika, yaani anaanza sasa kukubadilisha wewe.
It is about to bless you.
Anaenda au anataka kwenda kukubariki wewe.
God changes about your favor to a higher level.
Mungu anabadilika anakuhusiana na upendeleo wako kwenda katika hatua ya juu zaidi.
So God changed.
Kwa hiyo Mungu amebadilika na alijua kwa muda huu ni wakati kumwacha Ayubu, lakini baada ya miaka michache ya vitu vingi vingi
And he knew at this time it is about to leave Job. But after a few years, double, double will come upon Job.
vikaenda juu ya Ayubu.
Hallelujah, hallelujah. If you're together, can you clap your hands to Jesus?
Kama tuko pamoja, piga makofi kwa Yesu.
If you're together, can you clap your hands to Jesus? If you're together, can you clap your hands to Jesus?
Kama tuko pamoja, piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah. So the Bible says, Job started to suffer.
Kwa hiyo Biblia inasema Ayubu akaanza kuteseka.
Job started to strive.
Ayubu akaanza kuhangaika.
Pain in every situation.
Akawa na machungu katika kila hali,
To his sons and daughters, pain.
kwenda kwa watoto wake wa kiume na wa kike, Kwenda kwenye utajiri wake pia alikuwa na uchungu.
To Wealth pain. To his wife pain.
Na pia kwa mke wake pia alikuwa na uchungu.
To his friends pain.
Pia hata kwa marafiki zake pia aliona uchungu.
Everywhere there was a pain.
Yaani kila sehemu kulikuwa kuna uchungu.
But the Bible says, one day, Job's wife said to Job, this is too much now.
Lakini Biblia inasema, yaani siku moja Ayubu, mke wa Ayubu alimwambia Ayubu, yaani hii imezidi sasa.
You need to sin.
Unahitaji kutenda dhambi.
You need to sin so that you can die.
Unahitaji kutenda dhambi ili wewe uweze kufa.
Which kind of God is this?
Yaani ni huyu ni Mungu gani?
A God raising pain.
Yaani Mungu analeta uchungu kweli?
A God raising diseases.
Yaani Mungu analeta magonjwa?
What kind of God is this?
Je, huyu ni Mungu wa aina gani?
I have never seen this God.
Mimi sijawahi kumuona Mungu wa namna hii.
He started just to look at the lady.
Akaanza kumwangalia tu mwanamke wake.
His wife,
Mke wake
she was suffering.
alikuwa anateseka, alikuwa katika machungu, ni kwa sababu, yani ni kwa sababu ya mume wake, alikuwa ni kwa sababu ya mume wake kile anachokuwa anakipitia.
She was in pain because of what his husband was passing through. She said, you need to sin.
Akamwambia kwamba bwana, unahitaji kutenda dhambi.
You need to leave this God.
Hebu tunahitaji kuacha hii nyumba.
Then Job said, you are among the foolish women
Na Ayubu akasema, yaani wewe ni mmoja wa wanawake wajinga ambao sijawahi kuwaona.
that I have never seen. Hallelujah. I don't know how I said if I'm talking to somebody.
Sidhani kama mnanielewa ninavyoongea na nyinyi.
Job said, he sees among the foolish women that I have never seen.
Alimwambia kwamba wewe ni mmoja wa wanawake wajinga ambao sijawahi kuwaona.
Can you just clap your hands to Job? Clap your hands.
Hebu piga makofi kwa Ayubu.
Clap your hands to Job. Not yet. Clap your hands to Job.
Bado piga makofi kwa Ayubu.
Now, I think you understand what I'm trying to say.
Nadhani mnanielewa kile ninachotaka kusema.
Job said to his wife, you are among the foolish women.
Yaani Ayubu alimwambia mke wake, yaani wewe ni mmoja wa wanawake wa wajinga.
How about the devil?
Je, vipi kuhusiana na shetani?
How about the devil?
Je, vipi kuhusiana na shetani?
If just her wife
Yaani kama ni mke wake tu alikuwa anamjaribu kumsimamisha na bado akasema kwamba wewe ni mmoja wa wanawake wajinga.
was trying to stop him, yet he said, you are a foolish woman. How about the devil?
Je, vipi kuhusiana na shetani?
He knew the system.
Alikuwa anajua, yaani alikuwa anajua ule muundo wote.
He knew the process
Alijua yaani ile namna ya kuweza kwenda kufanya ambayo shetani alimetumia.
that the devil used. The devil used the way to stop Job so that he may not receive what he is going to receive.
Shetani alitumia njia kumsimamisha Ayubu ili yeye asipokee ambacho alitakiwa kwenda kupokea.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
There was another level that Job was going to receive.
Kulikuwa kuna hatua nyingine ambayo Ayubu alikuwa anaenda kupokea, lakini ambayo shetani ametumia, ambayo shetani alikuwa anajua
But the devil knew. That the devil knew, I need to bring a temptation
ninahitaji kuleta kishawishi kwenda kwenye maisha ya Ayubu ili yeye ashindwe, ili yeye aweze kurudi alikotoka, ili yeye aweze kumwacha Mungu.
to Job's life so that he may fail, so that he may come back, so that he may leave God. He did not understand.
Alikuwa anashindwa kuelewa.
Job was having wisdom.
Ayubu alikuwa na hekima, alikuwa na ujuzi na maarifa kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
He was having knowledge to the kingdom of God. He knew after this, I am going to receive something more.
Alijua baada ya hii ninaenda kupokea kitu zaidi ya hapa, ninaenda kupokea zaidi na zaidi.
I am going to receive double, double. If you are here today, don't worry about the devil.
Kama wewe uko hapa leo, usijali kuhusu shetani, yeye ni mjinga.
He is foolish. He does not understand that we are clever,
Yaani yeye haelewi kwamba sisi ni wajanja, kwamba tuna hekima, tunaelewa kile tunachokifanya.
that we have wisdom. We understand what we are doing. At the end of the day, we are going to receive double, double in the name of Jesus.
Na kwamba mwisho wa siku tunaenda kupokea zaidi na zaidi kwa jina la Yesu.
We are going to receive double, double in the name of Jesus.
Tunaenda kupokea zaidi kwa jina la Yesu.
I say we are going to receive double, double in the name of Jesus.
Tunaenda kupokea zaidi zaidi kwa jina la Yesu.
We are going to receive double, double in the name of Jesus.
Tunaenda kupokea zaidi kwa jina la Yesu.
We are going to receive double, double in the name of Jesus.
Tunaenda kupokea zaidi na zaidi kwa jina la Yesu.
The way Job used was the way he came.
Yaani ile njia ambayo Ayubu alitumia, yaani ndio ilikuwa njia ambayo ametoka.
I don't understand I'm talking to somebody.
Sijui kama mnanielewa.
There is something I need to teach you.
Kuna kitu nataka niwafundishe.
Before going to a higher level,
Kabla hujaenda kwenye hatua ya juu zaidi,
you need to be in a lower level.
unahitaji kuwa katika hatua ya chini.
Not because you need to be.
Sio kwa sababu tu unahitaji kuwa kabla ya kwenda.
Before going, there is a way.
Lazima kuna njia.
There are things God needs to teach you.
Kuna vitu Mungu anahitaji kukufundisha.
When going to the next level, when going to the higher level, you begin to see there are people they will oppose you.
Ili unapokwenda kwenye hatua hiyo nyingine, unapokuwa unaenda kwenye hatua zaidi, unaanza kuona kuna watu watakuwa kinyume na wewe, kuna ndugu zako watakuwa kinyume na wewe, kuna marafiki watakuwa kinyume na wewe, Hata mkeo atakuwa kinyume na wewe.
There are relatives will oppose you. There are friends will oppose you. Your wife will oppose you. Your husband will oppose you.
Hata mume wako atakuwa kinyume na wewe.
Because there is a way that God needs to show you.
Kwa sababu kuna njia ambayo Mungu anahitaji kukuonyesha.
It is not just from a lower level
Yaani sio kwa sababu tu ya kutoka kwenye hatua ya chini kwenda kwenye hatua ya juu zaidi.
to a higher level, but the way.
Ni njia.
If Job was raised from a lower level to a higher level without a way, he was going to die.
Kama Ayubu alikuwa ameinuliwa kutoka kwenye hatua ya chini kwenda kwenye hatua ya juu bila njia, alikuwa anaenda kufa.
He was going to suffer.
Alikuwa anaenda kuteseka.
He was going to leave God.
Anaenda kumwacha Mungu.
But from the way that he knew, he have experienced, he knew this is nothing.
Lakini kutoka kwenye hiyo njia ambayo alikuwa anajua yeye, ambayo amepitia, alijua kabisa hii ni bure kabisa.
After this, I'm going to receive the banquet.
Baada hii ninaenda kupokea zaidi na zaidi.
I'm going to receive the banquet.
Ninaenda kupokea zaidi na zaidi.
He said, I'm going to receive the banquet.
Alisema anaenda kupokea zaidi na zaidi.
I know what I'm going through.
Ninajua ni kile ninachokipitia.
I know God will never change.
Ninajua Mungu hawezi kubadilika.
If we are together, can you clap your hands?
Kama tuko pamoja, piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands and somebody. So there is something very special I need to teach you.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni maalum sana ninaenda kuwafundisha.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
Being in a high level, spiritually, physically, financially, in your family, in a business, it is not a hard thing.
Yaani kuwa katika hatua ya juu zaidi kiroho au kimwili, kiuchumi, katika familia yako, katika biashara yako, yaani sio kitu kigumu sana.
You can be there today, and tomorrow you come down and you die.
Unaweza ukawa kule hata leo na kesho ukaja chini na ukafa.
You may have money now.
Unaweza kuwa na hela sasa hivi, lakini baada ya masaa 7 unaenda kuwa maskini.
After 7 hours, you become poor. You may be in light now.
Unaweza kuwa katika nuru sasa hivi,
After minutes,
yaani baada tu ya dakika
you become in darkness.
unaenda kuwa katika giza.
Will you be able
Je, wewe utakuwa uko tayari
to handle the situation?
kukubaliana na ile hali?
Will you be able to stand on your feet
Je, utakuwa uko tayari yaani kusimama katika miguu yako yote miwili na kusema asante Yesu, na kusema ndiyo Bwana, na kusema ndiyo Bwana.
and to say yes, Lord? And to say yes, Lord. And to say yes, Lord. You have not eaten today. You have not eaten today.
Haujaandika leo au haujala leo, unasema ndiyo Bwana.
You have not eaten today. You say yes, Lord. There is no money.
Au hakuna hela, unasema ndiyo Bwana.
You say yes, Lord. There is no job.
Hakuna kazi, unasema ndiyo Bwana.
You say yes, Lord. Other people, they do not eat.
Na watu wengine awali wanaanza kulia, ni kwa sababu wanatoka katika hatua ya chini kwenda kwenye hatua ya juu bila njia.
They begin to cry. It is because they come from the lower level to a higher level without a way. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Tell your neighbor, are we together?
Muulize jirani yako, je, tuko pamoja?
Tell your neighbor, are we together? So there is something I need to teach you.
Kwa hiyo kuna kitu nataka niwafundishe.
Money is not a problem.
Yaani pesa sio tatizo, nyumba sio tatizo, gari sio tatizo, na kazi sio tatizo, ni njia, yaani mabadiliko.
Houses is not a problem. Cars is not a problem. A job is not a problem. A way. A transformation. Are you able?
Je, unaweza?
Is your heart filled?
Je, moyo wako unajisikia?
Is your heart filled?
Je, una moyo mgumu?
That when you trace back
Kwa hiyo ukiwa unafikiria nyuma kwa ile hatua uliokuwepo sasa hivi,
from that your level, will you be able to handle the situation?
je, wewe utakuwa uko tayari kuwa katika hiyo hali?
This is the problem with many people.
Yaani hiyo ndio tatizo ambalo watu wengi wanakutana nayo.
And Job knew, I will go back, I will go to the higher level.
Na Ayubu alijua nitarudi nyuma, nitaenda pia kwenye hatua ya juu, kwa sababu yeye ameshuhudia, alipita katika maisha hayo na alijua Mungu anafanya nini.
Because he has experience. He passed through the way. And he know what God is doing. Understand me very clearly.
Naomba unielewe kwa makini.
Money is not a problem.
Yaani pesa sio tatizo.
Today you have money, tomorrow you don't have money.
Leo una pesa, kesho huna pesa.
Will you handle the situation?
Je, utaweza kuhimili?
Hallelujah. Job is not a problem.
Yaani kazi sio tatizo.
You are having a job today,
Unakuwa na kazi leo na kesho hauna kazi.
and tomorrow you don't have a job. Hallelujah. You need to understand it.
Unahitaji kuelewa.
You need to understand this.
Unahitaji kuelewa hili.
You are having a bank account
Unakuwa na akaunti benki sasa leo na kesho inakuwa haina kitu.
today, and tomorrow it has nothing. Will you be able to handle?
Je, wewe utaweza kuhimili?
A problem is not money.
Yaani tatizo sio pesa.
A problem is your heart.
Yaani tatizo ni moyo wako.
A problem is your mindset.
Yaani tatizo ni vile fikra yako.
Your mentality.
Yaani vile unavyofikiria.
Is it in hope?
Je, iko katika matumaini?
In Christ?
Katika Kristo?
I've seen many people with money today, and tomorrow they do not have money and they die.
Nimeona watu wengi na wana pesa leo na kesho hawana pesa na wanakufa, wanajiua wenyewe.
They kill themselves. I've been hearing many people there in town that many people, when the business does not go well, they come there from a tower,
Nimekuwa nikisikia watu wengi kule mjini, watu wengi inapokuwa biashara haiendi vizuri, wanakuja kule kutoka kwenye ghorofa
and he leaves himself down and he dies.
na anajirusha chini na anakufa.
Do you know what makes that man to kill himself?
Unajua ni kitu gani ambacho kinafanya yule mtu ajiue?
Other people, when they lost their job, they take poison.
Watu wengine wanapokuwa wamepoteza kazi zao wanachukua sumu wanakufa.
They die. Other people, when they fail the examination,
Watu wengine wanakuwa wanapofeli mitihani yao wanachukua kamba katika mti
they take the rope in a tree, they slaughter themselves.
wanajiua wenyewe.
Why?
Unajua kwa nini?
The issue here is why?
Yaani issue hapa ni unajua ni kwa nini?
A problem is not education.
Yaani tatizo sio elimu.
You may have education today, and yes, tomorrow it expires.
Unaweza kuwa na elimu leo na bado kesho inapoteza muda wake.
You need a heart, an understanding heart, a heart with wisdom, a heart with wisdom.
Unahitaji kuwa na moyo, yaani moyo wa kuelewa, moyo wenye hekima.
Listen very carefully.
Naomba usikize kwa makini.
Today, you are in a good situation.
Leo upo katika hali nzuri.
How if tomorrow you're in a bad situation?
Je, vipi kesho ukiwa katika hali mbaya?
Will you be able to handle the situation?
Je, utaweza kuhimili hiyo hali?
Hallelujah. I don't understand if I'm teaching somebody.
Sielewi kama watu wananielewa.
If you're together, can you clap your hands to Jesus?
Kama mko pamoja, piga makofi.
Not yet, not yet. Can you clap your hands to Jesus?
Bado bado, piga
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus.
makofi kwa Yesu.
So you need to understand.
Kwa hiyo unahitaji kuelewa.
I'm trying to teach you about a way.
Najaribu kuwafundisha kuhusiana na njia.
You need to understand.
Unahitaji kuelewa.
You are in a good situation now.
Upo katika hali nzuri sasa hivi.
How if you be in a bad situation?
Je, vipi ukiwa katika hali mbaya?
Will you live or will you die?
Je, utaishi au utakufa?
You need to understand there is a way that you need to pass through.
Unahitaji kuelewa kuna njia ambayo unahitaji kupita.
God needs to teach you the battle in life.
Mungu anahitaji kukufundisha wewe, yaani kupigana vita katika maisha, vita katika maisha.
The battle in life. When you're in a good situation, you praise His name.
Ukiwa katika hali nzuri unatukuza jina lako.
When you're in a bad situation, you praise His name.
Ukiwa katika hali mbaya unaendelea kutukuza jina lako.
When you are broke, when you praise His name.
Ukiwa umetulia unatukuza jina lako.
When you have money, you praise His name.
Ukiwa na pesa unaendelea kulitukuza jina lako.
When you are poor, you praise His name.
Ukiwa maskini unatukuza jina lako.
There is no barrier
Hakuna kizuizi katika
in a worship to God.
kumwabudu Mungu.
You need to understand very carefully.
Unahitaji kuelewa hakuna kinachozuia.
There is no barrier. You need to understand.
Unahitaji kuelewa, unahitaji kutambua yani maadui na marafiki.
You need to identify the enemy and the friend. In life, there is one friend.
Katika maisha kuna rafiki mmoja tu katika maisha na kuna adui mmoja.
In life, there is one enemy. The same thing.
Vile vile hata vitu,
The same thing.
hata hicho sawa,
It is a friend
kuna rafiki na pia huyo huyo pia ni adui.
and it is the enemy. Heart.
Moyo.
Heart can be your friend and it can be your enemy.
Moyo unaweza kuwa ni rafiki na pia anaweza kawa nani adui yako.
Heart.
Moyo yaani ni kitu kimoja,
It is the devil, but it can be an enemy
anaweza akawa adui na anaweza akawa pia rafiki.
and it can be a friend. Hallelujah. Hallelujah. Are you able to determine what is in your heart?
Je, unaweza kutambua kile kilichokuwa ndani ya moyo wako?
Are you able to sustain what is within you?
Je, unaweza kwenda kukuhimili kile ambacho kiko ndani yako?
Are you able to walk through when times become tough?
Je, unaweza kupita kwenye hiyo njia? Yaani pale muda unapokuwa mgumu kwako.
Can you read for me?
Naomba unisomee.
Open from the book of Joel.
Naomba ufungue kitabu cha Yoeli.
Joel
Yoeli
chapter 2.
sura ya 2.
Read for me there from verse 7.
Naomba unisomee pale kuanzia mstari wa 7.
Joel
Yoeli
chapter 2,
sura ya 2
then verse 7.
mstari wa 7. Nani atatusomea?
Read it for me in a louder voice.
Naomba tusomee kwa sauti kubwa.
I read it.
Naomba tusomee.
Wayoeli sura ya 2 mstari wa 7. Hupita mbio kama mashujaa, huupanda ukuta kama
Uh-huh. Wait, wait. Start again. Start there.
hupita mbio kama mashujaa,
They run like warriors.
Walikimbia kama mashujaa, wanakimbia kama mashujaa,
They are running like warriors. Uh-huh.
huupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake.
Uh-huh. They go forward.
wanaenda mbele.
Everyone with his way.
Kila mtu anaenda kwa njia yake.
You cannot share away.
Hawezi walikuwa hawawezi kutumia njia moja.
You cannot share away.
Hatuwezi kutumia njia moja.
There is your way that you need to follow.
Yaani utatumia njia yako mwenyewe ambayo unahitaji wewe kutumia.
The Bible says they are running like warriors.
Biblia inasema wanakimbia kama mashujaa, wanapanda ukuta kama mashujaa.
They are climbing the wall like soldiers. Everyone in his way.
Kila mtu katika njia yake wanakimbia kama mashujaa.
They are running like warriors. Everyone in his way.
Yaani kila mtu katika njia yake tofauti tofauti.
They are doing the same thing, but in different ways.
Wanafanya kile kile katika njia tofauti tofauti.
They are climbing the same wall, but in different ways.
Wanapanda mlima huo huo, wanapanda ukuta huo huo, yaani katika njia tofauti tofauti.
You need to understand, your way is not my way.
Unahitaji kuelewa, yaani njia yako, yaani sio njia yangu mimi.
Everyone has his way.
Kila mtu ana njia zake.
Your parents has their way, and you have your way.
Wazazi wako wana njia zao na wewe una njia yako.
You need to understand, the Bible says there were many people running like warriors, climbing the wall like the people in the battle.
Unahitaji kuelewa, Biblia inasema kulikuwa kuna watu wengi walikuwa wanakimbia kama mashujaa, wanapanda ukuta, yaani kama wale watu walikuwa vitani, lakini kila mtu alikuwa katika njia yake yeye mwenyewe.
But everyone was in his way. Hallelujah. So tell your neighbor there is a way.
Kwa hiyo mwambie jirani yako kwamba kuna njia.
Tell your neighbor there is a way.
Mwambie tena kuna njia.
Tell your neighbor there is a way.
Mwambie tena kuna njia.
Ah, if you are together, can you clap your hands to Jesus?
Kama tuko wote pamoja, hebu piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus, somebody.
Kama
Do you understand this?
mnaelewa hili?
Everyone in his way.
Kila mtu katika njia yake.
They were running like warriors.
Walikuwa wanakimbia kama mashujaa, kama wanajeshi.
So soldiers. But